Wananchi wa Kenya wakisikia na wananchi wa Turkana County wakisikia na wa Turkana South wakisikia, nikiwa mahali panaitwa Napusmoru kwa hii laga ambayo inaitwa Lomunyaneko Prat. Nataka niseme, niambie Governor Nanok kwamba pole pole pole, umepata aibu, aibu ambaye haiwezi sahaulika. Hakuna vile wewe unaweza kutukana mama yako. Mama Joyce na mama yake hakuna tofauti. Mama Joyce ni mama ako na heshima, anajiheshimu, amezaa watoto yake, watoto wamekuwa, wameenda kwa shule, wamepata kazi na wanaserve Kenya mahali wako sahizi. Hakuna siku amekosea, hakuna siku amebomoa familia yake. Tunashangaa gavana ambaye alichaguliwa na wamama anaweza kusimama mbele ya watu na kumtukana mama ambaye ni kiongozi. Tayari hiyo ni dalili ya kuanguka. Tayari hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba wewe si kiongozi ambaye unaweza kuchaguliwa na wamama. Yeye hata kama mama angekuwa ni malaya, yeye anataka kura ya malaya ama anataka kura ya watu gani? Kama hata huyu mama angekuwa mlevi, yeye anataka kura ya walevi ama hataki? Kwa hivyo kama alisema huyu mama ni malaya, kumaanisha mtu yoyote ambaye ni mama amesema yeye ni malaya.
Kabisa.
Kama amesema kwamba huyu mama including hata mama yake,
Including mama yake,
Kabisa.
kama anasema huyu mama ni mlevi, wote ambao yeye anahitaji kupata kura. Mtu akikunywa maji hiyo ni ulevi, mtu akikunywa soda hiyo ni ulevi. Yeye ni kutafuta kura anatafuta, ama yeye ni kutukana wamama? Kwa hivyo mimi naelezea wamama wa Turkana County, yule ambaye atampatia Nanok kura tayari atakuwa amejidharau, kwa sababu Governor Nanok tayari amejitukana, ametukana mama kuanzia kwa mama yake, ametukana hata bibi yangu, ametukana bibi ya deputy governor,
Kabisa. Kabisa.
bibi yake,
ametukana bibi yake. Sasa hata nashangaa kwa nini bibi yake hajaongea.
hata wasichana yake, hata wasichana, hata watoto yake.
Sisi kama viongozi wa Jubilee, amesikia siku gani tukitukana wale ambao wanawania kiti katika tikiti ya ODM? Hata hatuwajui kwa majina na hata hatuwashughuli kwa sababu ni haki ya Wakenya kutafuta kura mahali popote, lakini si haki ya wewe kuamka kama gavana mzima uanze kutukana kiongozi useme uongo. Mimi nataka kuuliza Nanok, alipata ile umalaya ya Mama Joyce wapi? Alete record, aandikishe statement. Alimpata wapi akiwa mlevi? Yeye Nanok mwenyewe ni pombe ambaye analea watu.
Meno hiyo gap,
Yeye ameona wapi? Tunataka aseme, asiposema hata hatutaki msamaha yake. Msamaha yake akae nayo kwa sababu tayari aende kwanza asoti na mama yake, asoti na bibi yake kabla hajakuja kwa Joyce. Ile kitu mimi ninasema kama kiongozi wa Turkana South, nimewaelezea wamama wote wa Turkana South, hata mmoja mpaka hata
hakuna kura,
Hakuna.
kwa mke wa governor asijaribu kumpigia governor, tayari governor amemtukana. Hiyo ni kuharibu familia ya mtu. Kukua gavana si kuharibu familia ya mtu, si kuharibu jina ya wamama. Wamama ya Waturkana ni wamama ya heshima, hawajui umalaya, hawajui ulevi, ni watu ambao wanachunga wanyama yao. Angalia mahali tuko na Mama Joyce saa hizi. Angalia wamama wenye wako round yake. Ni wamama nimle piyeda.
hapa iko pa
Eye ya baneka.
Hakuna.
Ba iko hapa.
Hakuna.
Iko pambe iko hapa.
Hakuna.
Iko hapa, iko lodging iko hapa.
Hakuna.
Sasa huyu alipata hii maneno anasema wapi?
na anatafuta ugavana ama women rep.
Atasema.
Yeye kwa nini hajasema Lomenen? Atukane mimi Lomenen, atukane Munyes, atukane Epuyo, atukane wanaume. Anaogopa sisi wanaume, anaenda kutukana mtu ya Mungu mama.
Aibu! Aibu!
Ingeni yonkile ori apologo tala menene te Munyezi ile areta la kedo ni kuliko akumor tomora kamata na majo na arimo ko na ka kenga tambe amalata be aka pita mena be tambe ama eye proto yene ka
Aibu!
Mama.
eye ya ba yene be eye alo jinge yene ingoli kide be akamata na ile wata chio kare mere akamata nya na temo kuno ikonenia arimo ni akura wikenga. Sasa torumo na nonga akura na wike mono. Eya akura ne yeye kuna maneno hata tunajua juu ya gavana. Tukisema hapa hata nafikiria dunia yote itabomoka.
Atafeli.
Lakini hiyo sio sababu ya sisi kutafuta kura. Sisi tunaenda kuelezea watu maendeleo. Ndio sisi tunawaelezea. Tunataka kuelezea sisi kama viongozi ya Jubilee, hatukuji kutokana na watu wa ODM. Tunakuja kuelezea wananchi sera zetu, Bidii zetu na yale tunataka kuwafanyia. Kwa hivyo tunasema Mheshimiwa Nanok, mahali yako tayari umetukana kura ya wamama yote,
Ameanguka.
na hata sisi wasee ya wamama, sisi tunaambia wabibi zetu, kwa sababu tayari tumetukanwa, msijaribu kupatia mtu yoyote.